You are watching Shiloh TV.
Ndugu wana CCM wenzangu, anayezungumza nanyi wakati huu ni mimi Dr. Godfrey Malisa, na nina jambo nyeti sana la kuzungumza na wewe mwana CCM mwenzangu. Sasa hivi tayari inafahamika kwamba leo tarehe 19 kule Dodoma, Chama cha Mapinduzi katika mkutano wake mkuu kilipitisha kwa kauli moja na kumtangaza Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha uraisi kupitia Chama cha Mapinduzi. Jambo hili nilipolisikia sikuamini kwamba tumeshafikia hapo. Kwa nini? Kwa sababu CCM ni chama makini, ni chama kinachoheshimu demokrasia, ni chama kinachozingatia demokrasi na katiba ya nchi. Haijawahi katika historia ya Chama cha Mapinduzi kufanyika haya yaliyofanyika leo, kitu cha ajabu kabisa. Ninasikitika kwamba tunawezaje kufika mahali kama hapo, kwa wazi wazi chama kinachoheshimu demokrasia kuwanyima wanachama wanaotaka kugombea nafasi ya urais wa nchi kwa mujibu wa katiba ya CCM na kwa mujibu wa katiba ya taifa, kukapitishwa tu kwa namna ya ajabu. Januari, ni lini uliwahi kusikia Januari anapitishwa mgombea urais wa CCM? Kulikoni? Kuna nini kimepush mpaka kitu hiki kinafanyika hivi kilivyo? Nasikitika kuona wajumbe wa mkutano mkuu wameshangilia kuvunjwa kwa katiba ya Chama cha Mapinduzi, kuvunjwa kwa katiba ya Tanzania, na wapo watu wanapiga makofi, wanashangilia. CCM tunakwenda mahali pabaya kabisa. Kama tukiendelea hivi tunakwenda mahali pabaya. Sasa tumeshafika mahali ambapo hata kama chama, viongozi wa chama wanakosea, hawasemwi, hawakosolewi, wanapigiwa makofi, wanashangiliwa. Tena wapo viongozi waandamizi wastaafu waliokuwepo pale, watu tunaowaheshimu, wakakubaliana jambo hili lifanyike. No, hapana. Wana CCM wenzangu waliokerwa na jambo hili wasikae kimya. Chama hiki ni chetu, sio kikundi cha watu fulani. Kwa hiyo tunahitaji kauli, wale wana CCM wote nchi nzima, tuseme hili lililofanywa Dodoma tarehe 19 sio sawa. Walitengue, waweke utaratibu, wanaotaka kugombea wagombee, na kama Samia Suluhu Hassan ndio anayependwa zaidi atapitishwa bila shida, lakini tufate utaratibu wa kikatiba. Najua kuna watu watakaoshangaa kwa nini dokta unasema hivyo na maneno mengine mengi, lakini mimi sitaishia hapa. Kweli kama CCM yangu haitasikiliza, nitakwenda hata mahakamani kudai haki ya kikatiba ya kuwaruhusu wanachama wagombee kwa mujibu na taratibu za katiba ya Chama cha Mapinduzi. Hiki kilichofanyika Dodoma tarehe 19 ni kitu cha ajabu sana. I pray to God that hili jambo litafutwa, wasione aibu wala wasisite kusema well, hapo tulikosea, hebu turudi katika ile utaratibu wetu. Vinginevyo, naomba wanachama waliokerwa waniunge mkono, tusikae kimya. Mungu ibariki Tanzania, Mungu kibariki Chama cha Mapinduzi.